Serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imesema ipo katika mkakati wa kuweka kitengo cha kusafisha damu katika kila hospitali za rufaa za mkoa ili wananchi wanaokabiliwa na maradhi ya figo na kufikia hatua ya kuhitaji kusafisha damu wapatiwe damu hiyo katika maeneo mbalimbali ya nchi. Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Mpoki Ulisubisya alipozindua kitengo cha kusafisha damu kwa wagonjwa wa figo pamoja na kitivo cha utafiti juu ya vyanzo vya magonjwa ya figo katika hospitali ya taaluma na tiba ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, kampasi ya Mloganzila. Upendo Michael anatuarifu zaidi.
Wakati hospitali ya taifa ya Muhimbili imeanza kutoa matibabu rasmi ya upandikizaji wa figo, tayari hospitali ya tiba na sayansi ya kampasi ya Mloganzila imezindua kitengo kipya cha kusafisha damu, ambayo kwa namna moja ama nyingine ni maandalizi ya kwenda kutoa tiba ya kupandikiza figo, ambayo kwa mujibu wa Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Ulisubisya, amesema kwamba kufuatia uzinduzi wa kituo hiki utaenda kupunguza gharama za usafishwaji wa damu kwa wagonjwa wa figo.
Lengo la serikali ni kwamba kila hospitali ya rufaa ya mkoa ifike mahali ambapo itakuwa na kitengo kama hiki, kwa sababu changamoto tulionayo, magonjwa ya figo hayachagui mahali pa kutokea, yani hayako Dar es Salaam peke yake. Kwa yako yaliyoko Katavi, yako yaliyoko Rukwa, yako yaliyoko Kagera, yako yaliyoko Mwanza, Mara. Kwa sasa tukiwa na vituo huku peke yake, na maana kwamba na wagonjwa wahamie huku ili waweze kupata hiyo huduma, kitu ambacho hakitawezekana.
Katika hatua nyingine, Dr. Ulisubisya amewataka madaktari hao kutumia kitivo cha utafiti kwa kina ili kugundua chanzo cha magonjwa ya figo na namna ya kuzuia magonjwa hayo.
Jambo la msingi katika taasisi hii sio kufundisha madaktari watakaobobea katika tiba. Nafikiri taasisi hii iko kutupatia weledi mbalimbali utakaotusaidia sisi wananchi kujikinga tusiugue magonjwa, kwa sababu kinga ndiyo afua inayojulikana sustainable kwa afya za wanadamu. Tukiendelea na utaratibu tu wa kusema tutawatibu, itafika mahali hatutakuwa na rasilimali ya kutosha kukidhi mahitaji ya hizi afya.
Mkuu wa kitengo cha kusafisha damu katika hospitali ya Mloganzila amesema kuwa kitengo hicho kina jumla ya mashine 12 za kisasa.
Kina uwezo wa kutoa tiba kwa wagonjwa wenye maambukizi na wasio na maambukizi, na ni kitengo ambacho kinaweza kuhudumia wagonjwa 36 kwa siku au kutoa matibabu zaidi ya 10,000 kwa mwaka.
Magonjwa ya figo yanaongezeka kwa kasi kubwa duniani, hususan katika ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara, ambapo inakadiriwa kuwa kuna wagonjwa 7 hadi 14 wa figo kwa kila watu 100, na kwamba ifikapo mwaka 2030 katika wagonjwa 100 wa figo duniani, wagonjwa 70 watakuwa ni wakazi wa ukanda huo wakiwemo Tanzania. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.